Kristo Baba Askofu.
Tumaini letu.
Watu wengi wamekusanyika hapa maeneo ya Mgana. Kwa faida ya mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi, ni tukio gani ambalo linaendelea katika eneo hili?
Leo ni hija ya mwaka kwa kituo cha hija cha Nyakijoga kwa ajili ya Mama Maria. Na watu wamekuja toka jana, wamelala hapa wakihiji, na wengine wengi wamefika siku ya leo. Watu wametoka mbali, wengine wamekuja wanatembea. Kwa mfano kutoka Geita wamekuja watu 12 kwa mguu, walianza Jumapili mpaka leo ndio wamefika jana, wakafika hapa. Wengine wakatoka Kahama, wengine wakatoka kule Ihangiro, vijana zaidi ya 100 kutoka Rubia, na wengine kutoka parokia mingine, kutoka mjini na sehemu nyingine. Wote wanakuja kwa Mama Maria. Mama Maria hapa alitoa ujumbe hapa, yani walipata kupata sehemu hii mwaka 1954, na mwaka 1958 Papa Pio wa 12 akatoa kibali kwamba hii iwe kama Lourdes ya Ufaransa. Hivyo kwa namna hiyo hapa watu wanakuja wanahiji kila wakati. Ila sasa siku Jumapili ya mwisho ya Oktoba hiyo inakuwa ni rasmi. Hiyo ndio naona watu wanakuja wengi. Kwa mfano hapa tujaribu kuhesabu, tulipofika 40,000 tukaishiwa. Hivyo wako zaidi ya 50,000 hapa waliokuja. Hivyo ni watu wengi sana ambao wanakuja na wote wanakwenda kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutoa ibada yao kwa Mama Maria. Nadhani hakuna kituo kingine Tanzania kilichokuwa na wahujaji wengi kama hapa.
Ndio. Na pengine hao wanatokea maeneo gani watu ambao wanakusanyika hapa?
Hawa wote nilivyokuambia, kwanza Bukoba yenyewe, katika parokia zote za Bukoba, kutoka Kayanga kama ulisikia wanakuja kutoa salamu zao, kutoka Rulenge Ngara, alafu waliotoka Geita, waliotoka Kahama, alafu na wengine wa kutoka Uganda wanakuja. Yaani ni Tanzania nzima, uliona na wazungu wanatoka Uholanzi wanakuja kuhiji hapa. Hivyo wanatoka ulimwengu mzima kuja kuhiji hapa kwa Mama Maria.
Yeah. Lakini Baba Askofu, unaweza ukatukumbusha labda tukio kubwa ambalo lilitokea eneo hili kwa undani ni lipi?
La undani hapa ni kwamba groto hii inafanana kabisa kama ile ya Lourdes. Na walipoivumbua wakaanza kusali, watu wakaanza kupata neema nyingi. Mwaka wa 54 ndipo watu wakaanza kuongezeka kuja kusali hapa. Hata kuna na miujiza iliyofanywa. Kuna mmoja wa Kenya alipona akatoa habari hizo. Kuna wengine yani waliokuwa hata kwenye magazeti walianza kutangaza wale waliokuwa wanapona.
Na kwa Tanzania au nje ya nchi duniani, tuseme maeneo kama haya yapo mangapi kwa kadiri ulivyozunguka?
Kwa Tanzania kituo cha Lourdes ni hiki peke yake. Ila sasa wengine kwa mfano Karagwe naye ameanzisha kituo cha Lourdes kwa ajili yani watu wapate mahali pa kusalia nao wenyewe kule. Hivyo wengine wanaanza vituo mahali ambapo watu wanaweza kwenda wakahiji. Lakini cha pekee ni hiki hapa cha Bukoba.
Neno lako ni lipi kwa waumini wote ambao wanakusanyika hapa kwa ajili ya kuomba?
Kwa waumini hapa wanaokusanyika ni imani yao kwa Mama Maria ambaye ni mama wa Mungu. Hivyo anatusaidia katika sala zetu kuzipeleka kwake Mama Maria, kupeleka kwake Mwenyezi Mungu. Mama Maria sio Mungu. Mama Maria ni mama wa Mungu na anapeleka sala zetu kwa Mungu na zinafika haraka sana tukipitia kwake.
Tangu mmeanza kufanya hija leo ni mwaka wangapi mnaendelea kuija hapa?
Toka mwaka 1954 kila mwaka tunahiji. Lakini hasa alipokuja Baba Nestori ndiye akaanza hija kubwa sana ya mwisho wa Oktoba.
Kwa kumalizia, utukumbushe labda kwa wale watu ambao wanatoka nje ya Tanzania au nje ya mkoa huu wa Kagera, eneo hili linaitwaje na mtu anaweza akafikaje akiwa anakuja huko?
Sehemu hii inaitwa ni katika jimbo la Bukoba, mkoa wa Kagera, na hapa ni wilaya ya Misenyi katika kata ya Bwanjai katika parokia ya Mugana.
Kwa siku za kawaida unakuwepo ulinzi wowote labda kuzuia watu wasiingie eneo hili kwa ajili ya kusali?
Ndio, hapana, hatuzuii watu kusali. Na kwa kawaida watu hawaleti shida hapa, ila watu wanapita pita, na ndio sababu tunaweka uzio. Kwa mfano maji yale wanayoteka, tunaruhusu watu wanateka kila siku. Watu wanakuja kuteka maji bila wasiwasi.
Tumeona watu wakichota maji ya baraka tangu jana usiku, wamekesha hapo wakichota maji mpaka leo sasa hivi bado watu wanaendelea, wanaleta na rozari kwa ajili ya kuomba. Nini maana yake hiki kitendo kinachofanyika?
Kwa sababu najua Lourdes kuna mto wa maji. Walipokuja hapa wakaja na vile mto wa maji. Ikaonyesha kwamba kweli hii ni kama Lourdes ya Tanzania. Hivyo maji haya ndio ishara ya ile Mama Maria wanayokwenda nayo kurudi nayo nyumbani. Na imeonyesha kwamba wakienda nayo yanaleta neema nyingi sana, na hiyo imesaidia sana. Ninachowaambia kwamba kuja hapa manake watadumu katika imani yao kwa Mungu, moja. Ya pili, watageuka na kugeuza maisha yao yawe mazuri zaidi. Ya tatu, watapeleka ujumbe ule.